Kwingineko, waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria amekashifu wakosoaji wa mpango wa ufugaji wa kuku wa gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ambao unaendeshwa na serikali ya kaunti kwa kusambaza vifaranga kwa zaidi ya wakulima 60,000. Kuria alisema gavana huyo yuko kwenye njia sahihi na kumtaka kuanzisha miradi mingine ya ukulima kama vile ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na ufugaji wa nguruwe kama njia ya kuwezesha uchumi wa kijamii. Mpango huo ambao umepokelewa vyema na wakulima unalenga kuimarisha kilimo na kusaidia wakulima katika kuongeza uzalishaji ili kuboresha hali zao za maisha. Gavana Kimani Wamatangi amesema walionufaika na mradi huo watakuwa wanasambaza mayai katika serikali ya kaunti ili kufanikisha mfumo wa lishe bora katika shule za chekechea.
Ningependelea sana ile mayai ambayo zitakuwa zimetaga niziweke for niongeze, niweke niwe na vifaranga niendelee, cause breed yenyewe nimekuja kutambua ni nzuri. It's like tunatoka huu msimu wa baridi na sijakuwa na challenges.
Kuku tunakupatia tano leo, tunakuandikisha, najua mumeandikishwa majina. 3 weeks unaitwa, unapatiwa ingine tano. Kwa hiyo hiyo kakoto usitupe, iko na lebo ya kaunti ya Kiambu. Baada ya mwezi mmoja unachukua ile kuku yako. Mwezi wa tatu utakuwa tayari umefikisha kuku za kukufanyia kazi.